Umejuaje wewe?
Kuna jambo moja tu la kufanya. Ile kinga yako iko wapi?
Sina. Kuna mtu nilimvesha.
Kuna jambo moja tu la kufanya.
Sawa, ni jambo gani hilo?
Hapo ulipo hakuna mtu atakaye kusikia yoyote yule zaidi ya mke wako.
Una maana gani?
Inabidi uende kwa mkeo na ukamwambia aseme ukweli wote kwa matukio yaliyopita hapo nyuma.
Sawa, nimekuelewa. Sasa nawezaje kufika pale? Na umesema nimekufa.
Usijali kuhusu hilo.
Sawa.
Mambo vipi?
Ya, kama kawa.
Bwana, mimi nimewaita hapa. Nimewaita hapa na lengo kuwaita hapa kuwa kuna jambo moja nataka niwaeleze. Matatizo mengi yamejionyesha kwenye hichi kijiji, mengi sana, ila kuwaita kwangu leo hapa suluhisho la hilo jambo ndio inafika tamati. Kuwa nimesikia watu wanalia sana kupitia hichi kijiji, kuonekana wengi wanapotea, wanakufa, ila leo ndo mwisho wa haya yote. Sasa sijui mnaweza kuniamini, sijui.
Oe. Mimi nakuaminije yani? Afu kumbuka juzi tu hapa tunatoka kumzika ndugu yetu yule rafiki yetu Nado yule.
Naomba unisikilize. Ni sahihi unachosema.
Sikia, kumbe nishagundua wewe ndo mchawi, alafu wewe unapenda sana kuwaua watu dakika za mwisho. Sisi hapo unatufelisha, unatupangaje hivyo?
Hapana. Mimi sio mchawi.
Ndo nini sasa hivyo?
Ila nachoomba mimi uniamini. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inawezekana haya yote yaliyotokea hapo kwenye kijiji yote leo ndo nafika tamati.
Sawa, hamna kesi.
Sijui mnanielewa.
Hata jana hivi nilikana mshikaji hapa. Ndio tunapenda michongo ya kazi, dakika za mwisho akabadilika jinsi alivyoondoka, hata mwenyewe sijamuelewa wala nini yani. Yaani hata sijui hapa mtaani sasa kinaendelea kitu gani.
Namkumbuka G pamoja na hilo.
Ndio
Ndio tunamkumbuka.
Ngoja niwapatie historia kidogo. Ilikuwa hivi. G na Hilo walikuwa kwenye story, yani maongezi tu. G alimshika rafiki yake, alimshika bega. Kati kumshika bega, awamu ya mwisho kilichojitokeza pale, Hilo kutoka povu kinywani. Sasa alichofanya G kumchukua Hilo kwenda kumfukia.
Sasa unatupangaje hivyo kidezi kama hivyo? Dakika za mwisho mwenyewe unaelewa watu wanapotea mtaani. Siku yake mtakuja mnikute mimi hapa mtaani nishakufa. Pigo zenyewe hizo hizo kila siku utakuja waambia hapa dakika za mwisho watu wanapotea. So mchongo bro.
G leo atajitokeza hapa, yanataka kuongeleka hapa, yeye ndo anayejua.
Shida sio kuja, anakuja kwa staili gani?
Nitakuongopea, ila nachofahamu mimi kuwa leo atakuja, atazungumza, yeye ndo anayefahamu ukweli. Sijui umenielewa?
Sawa, kama hivyo
ni sawa. Sisi wote tunaweza kaamini kuwa amekufa.
Bwana. Ndio maana awamu ya kwanza nishawaambia mtulie.
Tutulieje basi kama muuaji ameonekana tu na sisi tumuue.
Nimekuja mbele yenu hapa. Nimekuja niwaombe msamaha kwa haya ambayo yametokea. Na ni kweli ilikuwa kama miaka 4 iliyopita. Nilikuwa na rafiki yangu bwana Hilo. Nadhani mnamfahamu. Siku moja tulikuwa tunapiga story kuhusu maisha tu, lakini kwa bahati mbaya wakati namgusa bega nikashangaa tu mara ameanza kushikwa na kifafa, sio ni kifafa, akaanguka mara ghafla akapoteza fahamu.
Kwa unavyohisi sitokuamini vipi kwa hayo maelezo ambayo yanatugea?
Kwa kuwa nilikuwa na hofu, nilikuwa naogopa, nikaamua nikamzike.
Tulieni bwana.
Hata huyo hapo naye siku moja wakati natembea kule nilipokuwa nikaambiwa kwamba kuna jambo nililitenda miaka iliyopita, nikaitika kweli, wakasema ili jambo liishe, natakiwa nije niwaambie ukweli, watu wote waujue huo ukweli ambao nilikuwa nimeuficha kwa miaka mingi, ili jambo liishe. Lakini pia ile kacha ambayo kavaa yule jamaa bana, yani siku hizi natakiwa asivue ndani ya mwaka mmoja.
Na kama kuhusu hii kinga, si bora tuitoe tu tukaifukie chini, maana matatizo yatazidi kuendelea.
Naomba asivue.
Kivuli changu.
Nashukuru sana jamani kwa kunielewa. Bwana Isaac. Asanteni sana. Lakini nikaomba kuuliza kuhusu mke wangu bado yupo?
Kivuli changu. Kivuli changu, kivuli changu, kivuli changu kinalipiza kisasi. Kivuli changu kinaleta maafa. Kivuli changu,
Naombeni mje mniage, tunapiga tashoti, alafu nitakuja kumuulizia kuhusu mke wangu.
Kivuli changu kinaleta maafa.
Na kama kuhusu hii kinga, bora tuitoe tu tukaifukie.
Nilikimbia ya mwanga, maana kila taa ikiondoka hofu inatanda. Kivuli changu hakifuati tena miguu.